Kidogo nataka kuongea kidogo hasa kuhusiana na Donald Trump kwa sababu Donald Trump na Afrika najua ni mambo yanaenda kwa pamoja, kwa sababu siku zote tukumbuke, niliwahi kuongea hapa kama unakumbuka, nikasema matusi ya Donald Trump yasichukuliwe kama ni mbaguzi wa rangi, lakini bali yachukuliwe kama ni namna sehemu mojawapo ya kufanya nini, ya kuweza kujifunza, hususan sisi wa Afrika.
Ehe. Mhm. Kivipi mwalimu hapo? Ehe. Sawa. Ndio. Mhm. Sawa. Ndio.
Na sasa mwamba karudi tena, maana hii unajua ni
Karudi. Maana kwamba tunasema kwamba usiyemtaka amekuja.
amekuja, yes, kabisa katika taifa hili ambayo ni taifa kubwa, taifa la Marekani, na hii imejirudia, maana mtu huyu amekuwa rais wa 45 wa Marekani, lakini na sasa amerudi tena kama rais wa 47 wa Marekani.
Sawa mwalimu, endelea. Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ehe, lakini iliwahi kutokea mara moja nadhani kwa Marekani.
Sawa. Mhm.
Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Frank Delano Roosevelt ambaye yeye ilikuwa kama hivi Donald Trump kwa Marekani, ambapo amekuja alafu ukapita muhula mwingine akaja rais mwingine kama ilivyokuwa kwa Biden, alafu amerudi sasa yeye mwenyewe na Donald Trump.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Amerudi. Sawa. Mm.
Lakini Donald Trump katika taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikimuhusu tangu amekuwa rais mteule wa Marekani, kwa sababu kwa sasa ni rais mteule, sio hajaapishwa bado.
Mm. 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 Bado hajashika hatamu rasmi.
Unajua, yes, tarehe 20 mwezi wa kwanza ndo ataapishwa kuwa rais rasmi wa Marekani.
Ah.
Kwa sasa bado rais wa Marekani ni Joe Biden, yeye ni rais mteule.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo sasa huyu rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza mpango wake wa shule zote nchini humo zinazounga mkono mapenzi ya jinsia moja.
Mm. Ah.
Huyu ni Donald Trump ambaye yeye amesema kuwa Marekani ni taifa la Mungu na tunalirudisha katika misingi ya kimungu.
Mm. Mm. Mhm.
Huyu Donald Trump kumbuke, sasa ndio maana nakwambia dunia sasa hivi sasa naona imechangamka.
Sawa, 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 sawa. Mhm. Mm.
Huku yuko Trump, huku yuko Putin, huku
Naona imechangamka kidogo hapo.
dunia imechangamka, sio kidogo, imechangamka sana tu.
Mm. Huku upande mashariki, wakati huku Ukraine na Urusi huku mambo yanawaka.
Yes, Mashariki ya Kati. Yes. Yes, lakini
Ulisikia ule mkutano wa nchi za Umoja wa Ulaya waliokaa hivi karibuni, kama uliusikia, baada ya Trump kushinda?
Yes.
Nikifanikiwa kuipata hiyo taarifa nitakusomea mwalimu.
Utaniambia sawa.
Yes, ndio.
Lakini Donald Trump mimi nimependa huu mpango wake kwa sababu yeye amesema Marekani ina jinsia mbili tu, jinsia ya kiume, yes, jinsia ya kiume na jinsia ya kike.
Mm. Mm. Nilifuatilia hotuba yake hiyo. Sawa.
Kwa hiyo amesema haya mambo sio ya LGBTQ, si unajua hayo mambo ya mwanaume kubadili jinsia au mwanaume kuolewa na mwanamke kuoa, mambo hayo Marekani yeye kwenye utawala wake amesema ni marufuku.
Mm. Mhm. Eh, eh. Mhm. Mm, mm.
Kwa ndo maana anasema sasa Marekani sasa unaona namna palivyochangamka, pamechangamka kweli kweli.
Mm. Eh.
Lakini Donald Trump mimi ninampenda tu kutokana na misimamo yake.
Mm. Sawa.
Na aliwahi kutuambia kipindi akiwa ni rais wa 45, aliwahi kutuambia Afrika kuwa Afrika kama hamtajitambua itabidi alisema tutarudi tuwatawale tena.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Utaendelea kutawaliwa. Ah.
Ndo wengi sasa kipindi hicho wakachukulia kama haya ni matusi, mbona anatutukana?
Amewatukana. Mhm.
Lakini ukweli sio kuwa yakiwa ni matusi, hapana.
Mhm.
Ni ukweli kuwa tunatakiwa tujitambue.
Mm.
Ni zaidi ya miaka 60 Afrika nzima hii kuwa na uhuru wake.
Mhm.
Lakini akasema sasa kama bado mtakuwa mnaitegemea huku Marekani, nyinyi sasa itabidi itakuwa mna shida, kwa sababu ya sera zake ni za America First, ndio sera zake, Marekani kwanza.
Eh, eh. Mm. Ndio. Mm. Sawa. Mhm. Ah. Sawa.
Alafu huku kwingine itaenda huko na namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona nikasema, lakini hasa hasa ni hili ambalo mimi limenivutia sana, ili kupiga marufuku mambo ya ushoga, kupiga marufuku kabisa hivyo vitu, kwa sababu sasa unajua mwisho wa siku ndo hayo mambo yakawa yanakuja mpaka huku kwetu, mpaka tukasema jamani, huu sio utaratibu wetu au sio utamaduni wetu sisi wa Afrika, huu ni utamaduni wa watu wengine, sio wa kwetu sisi.
Mm. Mhm. Ah. Mhm. Mm. Sawa. Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa ya nani, ya Donald Trump.
Mm. Mhm.
Lakini kunakumbuka kuna wakati fulani aliwahi kuulizwa kuwa we Donald Trump we ni maarufu, akasema hapana, mimi sio maarufu, maarufu ni Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Kristo, huyo ndo maarufu kuliko mimi.
Mm. Sawa.
Umeona kwa nini? Kwa sababu tunapopata viongozi ambao wanamcha Mungu, viongozi ambao wanaenda na misingi ya kimungu, matokeo yake yanakuwa mazuri.
Mhm. Mhm.
Lakini wewe unakumbuka kuwa pia ushoga, masuala ya ushoga na usagaji yashapigwaga marufuku na ni sheria sasa hivi Urusi kule kwa Putin.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona hawa ni marafiki.
Mm.
Lakini katika jambo mojawapo pia Donald Trump aliloliongea, amemwambia Vladimir Putin asiingie haraka kwenye meza ya mazungumzo na Ukraine, akasema ninataka kuwakomesha kwanza wazungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Si unaelewa sasa, unashangaa Donald Trump mwenyewe naye ni mzungu, lakini atakaje kuwakomesha wazungu?
Sawa.
Hii yote ni kwa sababu ya hii NATO 60% ya kipato ni Marekani ndo anaifadhili.
Mm.
Kwa hiyo Donald Trump alisema mimi siwezi nikaendelea kufadhili wakati huku raia wangu wanapata nini?
Ah. Wanapata shida.
Wanapata shida. Kodi za raia wangu ziendelee kuwapa fedha, nyinyi mwende mkapigane, hiyo sitaki.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio matokeo yake haya. Kwa hiyo hata hivi vita vinavyoendelea, lakini pia ushindi pia, usisahau ushindi wa Donald Trump, Vladimir Putin amechangia pia.
Mhm. Mm. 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 Ah ah. Kivipi mwalimu?
Amechangia kwa sababu hizi operation ambazo Putin amekuwa akizifanya kwanza Ukraine, lakini ambazo operation amekuwa akizifanya okay, kwanza Ukraine, lakini pia Putin ule mgogoro wa Mashariki ya Kati pale hapo kati ya Israeli na Palestina, Putin ujue naye amekuwa na mikono mingi sana pale.
Mhm. Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kauli ambayo Benjamin Netanyahu, huyu waziri mkuu wa Israeli aliyoiongea, alisema tunataka Putin aje asuluhishe hivi vita.
Ah, Israel. Mm.
Ile ilikuwa ni kodi kwa watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo unaona yeye aliichochea sana ili sasa kufanya nini? Yani kuonekana utawala ulioko sasa hivi uonekane haufanyi vizuri na utawala huu na nini vita, yani ndo wana nini migogoro.
Sawa.
Ndio maana kwa hiyo hii ikawa imechochewa. Ndio maana unaona Wamarekani wengi sasa wakampigia kura nani?
Mm.
Donald Trump.
Mm.
Kwa hiyo indirect way Vladimir Putin amehusika katika kuhakikisha best yake, kwa sababu huyu ni rafiki yake sana.
Mm.
Na unakumbuka hata wakati Urusi anaenda kuivamia Ukraine aliulizwaga Donald Trump kwa nini, akasema ni kwa sababu dunia inaongozwa na watu ambao akili zimepungua kidogo, ndio maana tunaingia kwenye vita.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu vinginevyo dunia iko tayari kwenye vita vya tatu vya dunia, lakini mgogoro ungeendelea kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo anakuja kusitisha hii migogoro.
Mm.
Jambo la msingi amesema Ukraine yaangalie namna ya kutafuta amani, sio mambo ya kurudisha majimbo.
Mm. Eh, tafuta amani.
Unaona, angalie kutafuta amani. Kwa hiyo wataalamu wanasema kuwa hii Putin, I mean Trump ameingia, atampa Ukraine Putin, ameingia Trump atampa Israeli Gaza, lakini ameingia Putin ataipa Irani Lebanon, lakini na Yemen kule.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo hivyo. Lakini usisahau pia Wajemi pia na wao wanamuinda, wanamtafuta.
Mm. Nani?
Yes, Irani.
Eh.
Irani wanamtafuta Putin. I mean nani? Donald Trump.
Donald Trump.
Ili wamuue.
Ah ah.
Hata majaribio wanasema ni Irani pia, kwa sababu kuna mmoja wapo, yes, Wajemi, kuna mmoja wapo pia amekimbilia Irani.
Waajemi hao. Sawa.
Hii ni kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu ya yule kamanda Suleiman Kasim au Kasim Suleiman kama namkumbuka, ambaye alipigwaga na drone MQ-9, ambayo drone hiyo ndio ilimuulia Iraki pale.
Mm. Ndio, mfano.
Kwa hiyo hivyo sasa ndio maana sasa tunaangalia hapa kwa kauli hizo sasa za huyu mtaalam Donald J. Trump, na mimi ninaomba hapa leo katika hii kuangalia hazina katika historia, na mimi kidogo nitakuwa hashi kidogo leo, na ninaomba nisamehewe tu.
Mhm. Eh. Ehe. Ehe.
Yes, kwa sababu unajua Waafrika tumepoteza sana mwelekeo.
Ehe.
Waafrika au Afrika imepoteza mwelekeo wake, na ndio maana unaona tunapopata watu wa namna hii wanaokuja kuiongelea Afrika kama wakina Donald Trump vibaya, maana yake hatutakiwi kuwalaumu hawa watu.
Mm. Mm.
Tunatakiwa sisi ndio tujiulize, je, anachokiongea huyu ni ukweli?
Mm. Mhm. Tukifanya utafiti.
Hivi tufanye utafiti.
Ehe.
Bwana Deogratias Felix, hivi ukipita mtu akakwambia wewe jamaa unanuka mdomo,
Sawa. Mm.
hautamchukia yule mtu, itabidi uanze kujipeleleza kweli ni kweli au nini.
Ni kweli. Mm. Ni kweli ama inakuwaje?
Mwisho wa siku utakuja kugundua asubuhi ulikurupuka haukupiga mswaki.
Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Manake huyu amekukumbusha, huyu haja, usimfanye adui.
Mm.
Sasa kuna watu wengine waweza kaambiwa hivyo akawa mnaona yule ananitukana, lakini je, alichokiongea ni ukweli?
Ni kweli.
Kwa ndio maana na mimi hapa yes, yes.
Maana Waafrika hawapendi ukweli siku zote, hata katika vitu vya kawaida tu. Ukishaambiwa ukweli tu wanasema umewatukana ama umewadharau.
Ukweli. Yes. Ndio.
Ndio.
Sawa.
Yes, kwa na mimi hapa sasa ninaomba sasa, kwa sababu unajua tulikuwa kwenye ule mtiririko wa kuwa ukitaka kupoteza identity ya watu unatakiwa ufanye nini, lakini tulitiririka na vyombo vya habari, na leo bado nataka niendelee kuangalia vyombo vya habari, hususan kufutilia mbali majina ya Kiafrika.
Sawa. Nakumbuka.
Majina ya Kiafrika.
Vyombo vya habari kufutilia mbali majina ya Waafrika.
Yes, mbali ya Waafrika.
Sawa mwalimu.
Yes, kwa sababu vyombo vya habari vinavyomilikiwa na ulimwengu wa magharibi vimepenyeza katika utamaduni wa Afrika na mtoto chotara amezaliwa Afrika. Napoongelea mtoto chotara siongelei wale wanaozaliwa kati ya mzungu na mtu mweusi. Siongelei hivyo. Yaani vyombo vya habari chotara vikibeba tabia na sifa zote za kupendelea mataifa ya magharibi. Na mashambulizi haya sasa ya vyombo vya habari hutengeneza taswira na haiba kupitia picha na sinema na majukwaa mengine ambayo yanarushwa kwa Waafrika kupitia kwa mitandao ya habari. Kwa sababu vyombo hivi kwa sasa vinawaambia Waafrika kuwa majina yenu ni ya watu wasiostaarabika. Majina yenu nyinyi
Yale majina yetu ya kiasili.
ya kiasili.
Sawa mwalimu.
Kwa hivyo ili muwe kama sisi lazima muwe na majina kama ya kwetu. Yes, kutoka kwao.
Tuchukue kutoka kwao.
Kwa ndo maana usishangae ukaona mtu hapa amezaa mtoto anaingia kugugo majina ili ampatie mtoto wake jina kwa sababu
Sawa. Unamuita malaika.
ameita na malaika sio mbaya, lakini sasa kuna majina mengine.
Malaika. Ah, majina okay.
Yes. Yes. Kwa sasa unaona Waafrika wakapata wazo sasa kwamba mtoto anapozaliwa na kupewa jina la kizungu ni ishara ya maendeleo na mbaraka.
Ah.
Yaani huyu mtu anakuwa amefanya nini?
Ah.
Ameendelea.
Ikiwa tutachukua jina kutoka kwao.
Yes, kutoka kwao. It means kuwa tunaonea aibu utamaduni wetu.
Sawa.
Yaani wewe utamaduni wako unauonea aibu. Kwa hivyo Waafrika bila hata kufahamu mfumo wa ulimwengu wa magharibi au mtindo wa kutoa majina, wanaamini kila kitu wanachokiona kwenye vyombo vya nini? Vyombo vya habari. Kuna majina mfano kama vile Cameroon, umeona majina kama Smith ambayo kwa kawaida ni majina ya ukoo wa Afrika, lakini wamekuwa wakiyatumia wao kule kama majina yao ya kwanza.
Ah.
Ndio maana ukuta kuna watu kule waitwa Cameroon, kuna mtu anaitwa Smith, umeona, kwa sababu Smith si ni muhunzi, lakini haya asili yake ni wapi?
David Cameron.
Ni Afrika. Lakini hata majina ya Kiingereza ya kimila yasiyo ya Kikristo sasa ni miongoni mwa majina ya kaya za Afrika. Yes, umeona mfano Samantha, umeona mtu anaitwa Kimber, umeona mtu anaitwa Robin na kadhalika na majina kama hayo.
Zipi yapi?
Lakini angalia, Biblia ni ya Kiafrika. Ni nini kinachowazuia Waafrika kuchukua majina kutoka kwenye kitabu hiki kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu kupitia mababa zetu? Kwa sababu kumbuka, ni aibu iliyoje majina yetu mazuri ya kitamaduni yatakuwaje katika karne zijazo, Bwana Deogratias Festo. Kwa kasi iliyopo katika miaka 50 ijayo, majina ya Kiafrika yatakuwa yamekoma na yamepotea kabisa. Yes, kwa kasi, kwa namna ambavyo inafanyaje inavyozidi kwenda. Kumbuka katika miaka ya 1960 wakati njia kuu ya utangazaji ilipokuwa redio, maana redio miaka hiyo njia kuu ya utangazaji ilikuwa redio. Majina mengine yaliyosikika katika habari yalikuwa ni ya Kiafrika. Umeona, maana ndio maana kuna wazazi mpaka waliwapa watoto wao majina ya namna hiyo kama vile Ture, umeona, Kwame, umeona, Lumumba, Nkrumah, Kenyatta, Eteki, umeona, na Ekangaki. Hawa walikuwa ni makatibu wakuu wa zamani wa Umoja wa Afrika.
Sawa.
Eteki, Ekangaki walikuwa hao makatibu wakuu wa Umoja wa Afrika. Kwa huo ulikuwa wakati wa uzalendo wa Afrika, na Waafrika walijua ni nani aliyekuwa adui yetu. Sasa katika ulimwengu wa leo mwelekeo umebadilika. Waafrika wanachukua majina ya magharibi na kuachana na majina yao ya kitamaduni kwa kasi ya ajabu mno. Kwa sababu unaona mtu ndo nini ndio ustaarabu. Sasa hitaji la majina haya ya kikoloni limepanda kiasi kwamba ni vigumu kukuta mtu ambaye hana jina la kikoloni. Hata mimi na wewe hapa tunayo majina yetu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hata wale ambao wangali na majina ya kitamaduni mara nyingi huwa wanabadilisha herufi ya jina ili lifananie kidogo na la kizungu kidogo. Nitakupa mfano. Kwa mfano, majina ya Kiswahili yanaishia na irabu.
Majina ya Kiswahili yanayoishia na irabu.
Mhm.
Lakini sasa watu wengi wanabadilisha herufi ili majina mengi yaishie na silabi. Irabu na silabi nafikiri watu wanajua, si ndio?
Mhm.
Irabi ni irabu, irabi ni A E I O U.
Ni zile ambazo utumie ulimi kuzitamka.
Yes.
A, E, I, O, U.
Yes. E O U. Yes. Sasa majina hayo yanayoishia na hizo irabi wanayabadilisha yanakuja kuishia na silabi.
Mhm.
Umeona? Ili kukidhi dhana ya majina hayo kutambuliwa kama ya hali ya juu na ya kizungu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ni kawaida kuona mtu anajiita Mushi, lakini Mushi ile ya y mwisho, sio i, maana ile i ndio irabi yenyewe, lakini y hiyo tunapeleka kule kwenye silabi.
Mhm.
Umeona, badala ya Mushi. Lakini jina la Mushi ni jina zuri tu, liko kwenye Biblia.
Mhm.
Unajua jina Mushi liko kwenye Biblia, ni jina la Kibiblia.
Mhm. Mm.
Haya, mtu unakuta badala ya kuitwa Robi anajiita Robi, ambayo ile yenye y.
Ni Y, sio I.
Kwa hiyo umeona?
Sawa.
Kwa hiyo sasa ni kuasi jina la adui, yani kuendelea na hilo jina ambalo ni majina haya ni sawa na mwanao umpe jina la nyoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si unaelewa?
Mhm.
Sawa na mwanao umpe jina la nyoka. Ina manufaa yoyote?
Hamna.
La hasha, hakuna manufaa.
Mm.
Nyoka atabakia kuwa nyoka, na siku ukipita karibu naye atakugonga vile vile.
Mm, kweli. Atakung'ata kabisa.
Yes, kwa kutumia majina ya kigeni kamwe hakutabadilisha mahusiano ya ulimwengu wa magharibi na watu weusi kamwe.
Mhm. Mm.
Sisi kumbuka, kwa namna ambavyo tukienda kwenye hii kipindi cha Hazina katika Historia, kumbuka sisi ndio Waebrania wa kweli.
Mm. Mhm.
Kumbuka Biblia inatuzungumzia. Sasa ndio maana nikauliza, tunashindwaje kuwapa watoto wetu majina kutoka katika Biblia?
Mm. Mm. Mhm.
Sijawahi mimi katika maisha yangu kusikia mtoto wa kizungu akiitwa Chacha, mtoto wa kizungu akiitwa Mlandamle, mtoto wa kizungu akiitwa Madumbikaya, mtoto wa kizungu aitwe Ambakise au Boke au Mabula.
Sawa. Mhm. Mhm.
Sijawahi kusikia mimi jina la Kiafrika linalofanania na wao.
Waiba na
Sijawahi. Umewahi kumsikia mzungu anaitwa Mabula?
haipo.
Haujawahi kumsikia.
Sawa sawa sawa.
Kwa wale ambao wamesafiri kwenda ughaibuni kama Uingereza, Marekani na nchi za Ulaya huko, wao watakuwa wanajua, wana uhakika na hili.
Sawa sawa sawa.
Hata wenzetu wanaotufuatilia kule na wao naamini wana uhakika na hili.
Mm.
Angalia kwa mfano, nikupe mfano.
Mm.
Makaburu wamekuwa Afrika Kusini kwa miaka mingi sana na bado hatuwaoni wakichukua majina ya Kiafrika kama vile Sibongile, Makabane, Mokoena, Mandela.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu jina huwakilisha urithi, ili mtu aweze kulijua.
Mm.
Ndio maana ukuta kuna mtu mwingine makusudi kabisa anaamua kubadilisha jina la mtu.
Mm.
Huyu mtu yeye amejibrand na jina hili, yeye anaamua kumbadilishia jina kwa sababu jina linabeba urithi.
Mhm.
Lakini angalia waliokabidhiwa, yani manake kwa nini hawajiiti hivyo?
Mhm. Yeah.
Ukakuta mzungu Afrika Kusini kule wao makaburu, mtu anaitwa Mokoena au Sibongile au Makabane. Kwa nini? Kwa sababu majina yanawakilisha urithi waliokabidhiwa na baba zao.
Mhm.
Je, sisi kama Waafrika tunaelewa hasa tunachofanya tunapochagua majina kwa ajili ya watoto wetu?
Mm. Mhm.
Jina ni ishara, ukumbuke.
Ndio, ndio.
Na mimi sisemi yale majina mabaya. Hapana, kuna majina mazuri bwana Deogratias Festo.
Ndio, yako mazuri mwalimu.
Yes, hata katika haya makabila yetu haya.
Eh.
Umeona, hata katika makabila yetu.
Eh.
Mfano mimi kwa kabila langu mimi, ukimuita mtoto Gwandumi maana yake ni malaika.
Mm. Mm. Ah.
Umeona, ukimwita mtoto Mpoki ni mkombozi kwetu sisi, kwa kabila letu sisi.
Ah. Ah.
Ukimuita mtoto Gwamaka manake ni Mungu mwenye nguvu.
Ah.
Lakini mtoto ukimpa leo Gwamaka utakuta amejibadilishia na jina lingine, anajiita Christopher. Umeona?
Alafu mwisho wa siku ataitwa Chris. Si mwalimu, umeelewa vizuri mwalimu hapo?
Yes. Yes kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo hatukatai majina, lakini hasa angalia, kwa sababu jina ndilo linalobeba urithi wa mali unakotokea.
Sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Maana yake jina linawakilisha utambulisho wa watu, linaashiria utamaduni na shughuli za jamii ile.
Mm.
Kwa mfano, nikupe mfano tu mdogo.
Mm.
Mfano, Mutuli humaanisha ni muhunzi.
Mm. Mhm.
Umeona? Mtuli.
Mhm.
Mokami humaanisha mkamua maziwa. Maana yake inaashiria kwamba mtu huyo ana ng'ombe wengi, ndio wanasema yule mwenye ng'ombe wengi, ndio Mokami, majina ya Kiafrika eh?
Sawa. Mhm. Ah. Eh. Mm. Sawa.
Au Magesa. Magesa ni jina linalopewa mtoto anayezaliwa wakati wa mavuno. Umeona, ukienda Mwanza huku wanaita Nyasatu.
Ah. Mm.
Nyasato ni jina la binti aliyezaliwa msimu wa samaki wa Sato.
Nyasatu.
Nyasatu. Umeona, manake wao ndio yani wanakuelezea sasa kule nakotokea.
Wameshindwa kuelezea tu Nyasato.
Yes.
Huenda na Nyasato ni la kiume. Yeah, Nyasato la kike.
Yes, kabisa.
Sawa mwalimu, endelea.
Sasa mfano kama kule visiwa vya Caribbean na Amerika ya Kaskazini, watu weusi wanahangaika kutafuta majina mapya na wengi wanafanya kila jitihada kurudia katika majina yao ya Kiafrika.
Ndio. Sawa.
Wenyeji wa Afrika kwa upande mwingine wanaonekana kutaka kutambuliwa kama watu wa jamii ya kizungu kupitia majina walioyachagua.
Sawa.
Ni jambo la mzaha kugundua kwamba wakati mwingine hata baadhi ya watu wetu hawawezi kuzungumza lugha ya magharibi, na lakini unapomuuliza jina la mtoto watakuambia jina la watu wa magharibi. Unawauliza kwa nini walimpa jina la kizungu, wanakuwa hawana sababu yoyote ile. Umeona? Haya, Afrika tunazo tamaduni mbalimbali na jina, kumbuka, hutegemea wakati mtoto anapozaliwa. Na kwa baadhi ya tamaduni kuna majina maalum ya watoto. Umeona? Na kwanza kwa mfano nchini Gambia jina la mtoto wa kwanza wa kiume ni Lamini nchini Gambia, na jina la mtoto wa kwanza wa kike ni Fatu. Umeona, hilo ndo jina la mtoto wa kwanza wa kike. Na kuna majina ambayo ni Lamini.
Umesema wa kiume Lamini
Nchini Gambia. Alafu wa kike ni Fatu.
Ngoja nitafute huyu kijana huyu. Asili yake ni taifa gani? Huyu kijana ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya Barcelona.
Na anasumbua Yes. Lakini yeye anatokea wapi?
Na timu ya taifa ya Hispania.
Brazil au Hispania, okay.
Hispania aka kijana aka kamezaliwa mwaka 2007.
Okay. Lamine.
Kanasumbua sana, kanaitwa Lamine Yamal Nasraoui Ebana. Kanacheza Barcelona pale, kanasumbua sana watoto aka.
Yes, na nimekaona.
Sasa ulivyosema majina ya kiume ni Lamini, wani katafuta historia yake kidogo.
Yes. Lamine, yes. Sawa sawa.
Mwalimu, endelea.
Yes, sasa kuna majina ambayo ni matukio kama Uhuru. Umeona, kwa sababu yani, kwa maana kuwa ikiwa mtoto atazaliwa wakati wa uhuru kama ilivyokuwa kwa rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Umeona, maana yule alizaliwa siku ya uhuru, kwa akapewa jina kutokana na tukio la hiyo siku, ndio maana akawa anaitwa Uhuru.
Aha. Sawa.
Lakini si umeona, yani ukitafuta rais Uhuru duniani ulikuwa umpati, ni huyo mmoja tu.
Mpati ni mmoja tu.
Yes, kwa sababu ya nini? Ya tukio. Na kule Vancouver, British Columbia, Canada, kuna jamii kubwa sana. Naomba mtu asikilize pointi hapa. Vancouver huko, lakini Columbia, Canada huko kuna jamii kubwa sana ya masingasinga wa India. Wameishi hapo kwa miaka mingi, lakini ni vigumu mno kukuta mtu anaitwa jina la kizungu. Au masingasinga Wahindi walioishi hapo wana majina yao huko, wakina Prakash Raj huko, umeona wakina Krishna, ndio majina yao hayo.
Sawa.
Lakini Waafrika kuchukua majina kutoka maeneo mengine ni kukosa uelewa na ufahamu sahihi kujua nguvu iliyoko kwenye jina.
Sawa.
Ndio maana unaona hata Biblia inasema alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na kuna baadhi ya watu wakataka kuondoa lile jina.
Nilikuwa natafuta hii hapa sasa mwalimu.
Umeipata?
Hii huyu kijana jaribu kumtazama hapa. Umesema ni kutokea wapi mwalimu? Majina Gambia.
Lamini, Gambia.
Naona kama mengi yatokea Afrika Magharibi.
Gambia iko Afrika Magharibi pia.
Magharibi, yes.
Yes, ni ukanda wa Afrika Magharibi.
Magharibi ile lakini inaonyesha
Yes. Yeye amezaliwa, ni mzaliwa wapi?
ni Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea. Yes, ni maeneo hayo hayo.
Yes, yes, ambapo unajua kuna Waafrika wengi sana walihamia sana ama walikuwa wahamiaji haramu mataifa ya Ulaya.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa wengine wanazamia huko huko. Sasa wakishazamia huko wanapata kulea huko huko ama kuoa huko huko.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku tunapata watoto hawa.
Yeah.
Sasa wakishapata watoto wanakuwa raia huko huko.
Yes.
Lakini asili yake ni Equatorial Guinea ama Guinea ya Ikweta.
Equatorial. Yes, yes. Kule kwa bwana nani yule ambaye amekuwa maarufu sana siku mbili tatu hizi.
Mwalimu endelea tafadhali. Mwalimu tafadhali endelea tafadhali mwalimu.
Anaitwa nani? Baltazari.
Mwalimu bwana wewe mwalimu.
Lakini rais wake unamfahamu? Rais wa Equatorial Guinea anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo.
Rais wetu ni ndio na amefanya uteuzi mwalimu, kama hujaendelea, amefanya uteuzi rais wa Guinea.
Yes. Yes. Uh-huh. Mm.
Ngoja nisome vizuri mwalimu hii kitu bwana. Ndio sisi watu wa habari tunapenda kufuatilia vitu vya habari habari.
Uh-huh.
Rais wa Guinea ateua mrithi wa Baltazari.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tuishie hapo.
Ya, basi tuishie tu hapo.
Amefanya uteuzi.
Yes.
Mwalimu endelea tafadhali.
Yeah, kwa hiyo maeneo hayo hayo, kwa sababu Equatorial Guinea, hii Gambia, Ivory Coast, Benin, Burkina Faso, Mali, Niger, ukija Senegal, Ghana, hizo zote ni nchi za Afrika Magharibi.
Hiyo sawa sawa. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni West Africa hiyo. Kwa hiyo ni majina hayo yanaendana endana tu huko.
Okay. Okay.
Yes, kwa ndio maana nikakwambia sasa Gambia, maana na Gambia sasa hivi rais wake ni nani? Ni Gambia, anaitwa nani huyu bwana?
Gambia. Ngoja.
Jammeh.
Ngoja.
Jammeh au nani?
Ngoja mwalimu.
Okay, utanitafutia.
Sawa.
Yes, kwa hiyo hivyo.
Hamna kitu kinashindikana mwalimu hapa.
Ya, lakini katika sehemu zilizotangulia tunaona kwamba sisi sasa ndio wana wa Israeli wa kweli, kwa sababu Biblia inazungumza juu yetu.
Ndio. Mhm.
Ni kwa nini basi sasa, kama nilivyosema, hatuwapi watoto wetu majina
Mhm. Gambia mwalimu, si ndio?
Gambia, yes.
Sawa mwalimu.
Mm-hmm. Kwa nini hatuwapi watoto wetu majina kutoka kwenye Biblia?
Mhm. Ehe.
Umeipata hapa au?
Niko naangalia hapa.
Maana nataka uitaje alafu niendelee hapa. Kama umeshaipata basi tuendelee.
Mwalimu utaniambia kama niko sahihi kwa sababu viongozi huwa wanabadilika badilika sana mwalimu.
Mm. Sawa.
Ni Adama Barrow.
Barrow, yes, Adama Barrow.
Yes, nimepatia eh?
Yes, umepatia.
Kumbe niko sahihi.
Maana huyo ndo alimtoa Yahaya Jammeh.
Yes, sawa sawa.
Yes, maana baada ya Yahaya Jammeh ndo amekuja Adama Barrow.
Inaniambia kwamba ameingia mamlakani tarehe 19 Januari mwaka 2017.
Mm-hmm. Yes, Adama Barrow.
Mwalimu endelea tafadhali.
Yes, asante sana.
Mhm.
Sasa niwaambie Waafrika wenzangu, jina laweza kuonekana kitu kisicho na umuhimu sana, lakini uchaguzi wetu wa majina unafunua mengi ya jinsi tulivyo kama jamii, mengi ya majina.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana unaona Wahindi wameshikilia asili ya majina yao, Wajapani wameshikilia asili ya majina yao, Wakorea wameshikilia asili ya majina yao, Wachina wameshikilia asili ya majina yao, Wahindi, amini Wazungu wameshikilia asili ya majina yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni Waafrika pekee ndio bado hatujashika asili ya majina yetu.
Sawa. Eh.
Na unaweza ukaona tu jina lakini jina lina maana sana.
Ehe.
Niliwahi kukuambia hapa kuhusiana na bwana yule alikuwa anaitwa Kunta Kinte ambaye alichukuliwa alafu akapelekwa miaka hiyo elfu karne ilikuwa ya 15 hivi, akapelekwa huko Ulaya kutoka, na alitokea Gambia pia, naye alikamatwa huko na hawa wakoloni wakampeleka Ulaya.
Basi ndio mwalimu. Eh, eh. Ehe. Mhm. Eh, eh, eh. Mhm.
Alipofika kule wakamwambia badilisha jina, aambia jina mimi sibadilishi, yani aache jina la kwao kule Kunta Kinte ajiite Toby.
Mhm. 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 Mhm.
Yani walimpa kabisa jina ujiite Toby, akakataa, wakampiga, akakataa, wakamkata mguu.
Eh, eh. Eh.
Yani kuna nguvu gani kwenye jina?
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna nguvu katika jina.
Ndio, kwa sababu jina ndio linatutambulisha utamaduni wako.
Sawa mwalimu, endelea. Sawa.
Hivi mfano wewe Deogratias Festo labda umegeukia huku, alafu ukasikia huku mtu anaongea anakuambia huyu bwana anaitwa Krishna Prakash Raj.
Mhm. Mm. Mimi huyu.
No, yani anakuambia wewe huku amemwona mtu anaitwa Krishna Prakash Raj.
Ah. Ah.
Utasema huyu Krishna Prakash Raj ni Makonde?
Hapana.
Lazima tu akili itakwambia huyu ni Muhindi.
Utakupeleka kule.
Kabisa kabisa, umeona?
Eh, kweli.
Au huyu ukiwa umegeukia huku huyu akwambie huyu anaitwa nini, Yasuka Sakamoto, utajua tu huyu ni Mjapani huyu.
Japani. Majina hayo bwana hayo. Sikia Yamaha.
Yamaha, umeona, Yokohama.
Eh? Yokohama.
Umeona, yote hiyo ni kwa sababu gani?
Ka.
Kwa sababu wanajua kabisa jina linabeba nini?
Ehe. Mhm.
Utambulisho, utambulisho wa mtu mahali alikotokea.
Sawa. Mhm.
Kwa jina laweza kutukejeli au kutuadilisha majina haya. Sasa bahati mbaya sana wa Afrika tunaonea aibu utamaduni wetu, tunaonea aibu majina Yetu, tunaonea aibu mpaka vyakula vyetu, tunaonea aibu mpaka yani mpaka unashangaa kabisa, mpaka unashangaa.
Sawa, sawa. Mhm.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini wazungu wanapoona ukifanya hivyo, kwa kweli wanatukejeli, kwa sababu machoni pao tunawapa watoto wetu majina yao ya kitamaduni, ni kama wanatusikia tukisema hatuna lolote jema sisi wa Afrika la kuweza kulidumisha.
Sawa. Sawa.
Kwa jambo hili lenyewe linaweza kutoa maelezo juu ya hali yetu duni ya kimaendeleo, kwani kama kweli tungejua umuhimu wa maendeleo ya taifa na uhifadhi, basi kwa hakika tungejua umuhimu wa kudumisha na kuheshimu yote yanayohusiana na kile kinachobebwa na jina, kwa sababu kuna zaidi ya kutoa jina.
Sawa.
Unapopitia mtandao wa Facebook, wazo kubwa unaloliona ni kwamba Waafrika wanaifahamu Ulaya kuliko Afrika yenyewe. Sio tu Facebook, lakini na mitandao mingine. Manake Waafrika unakuja kugundua wanaifahamu Ulaya kuliko wanavyoifahamu Afrika yao wenyewe. Na unapouliza mtu kwenye hiyo mitandao, mfano juu ya nchi kama Lesotho, juu ya nchi kama Djibouti na hata Madagascar, wanaweza wasielewe hizo ni nchi gani. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya nchi za Kiafrika hazionekani popote katika vyombo vya habari. Unaelewa? Na inapoonekana ni matukio mabaya tu ndio yanayoonyeshwa, lakini hawaonyeshi yani maendeleo walioyafanya yes.
Matukio mazuri, uzuri wa hayo mataifa ya Kiafrika.
Wana mipango gani yuko, wana maendeleo kiasi gani, wamejenga barabara, haionyeshi.
Sawa.
Lakini itakuja kuonyesha tu mahali ambapo kuna nini, kuna ubaya. Umeona?
Sawa.
Ni kwa mfano unaona kama taifa la Ukraine, wengi walikuwa hawalijui, lakini baada ya vita kuanza kutokea kati ya Urusi na Ukraine, ndio watu wengi sasa wameanza kuijua nini, kuijua Ukraine. Hey, kumbe hivyo. Lakini kilichoitambulisha Ukraine, unaona, sio tukio zuri, ni tukio la vita. Kwa the same sasa kwa nani? Kwa Waafrika. Sasa kwa upande mwingine, vyombo vya habari hivi kutoka nchi za magharibi, kazi yake ni kupotosha ukweli kuhusu Afrika. Ndio kazi yake kubwa. Ndio maana nikasema hapa leo jamani, nitakuwa hashi kidogo, mtanisamehe. Lakini ndivyo hivyo. Lakini leo tukitawaliwa na uwepo wa taarifa, teknolojia inaonekana kuwapatia kitu kimoja, kwa sababu habari zinazowapa wenye mamlaka bila kujali ukweli na uhalali wake, wakati mgonjwa wa ukimwi anapogunduliwa mwaka 1981, wale walioutengeneza walikuja na nadharia iliyoungwa mkono na uongo kwamba chanzo chake cha ukimwi, chanzo cha ugonjwa wa ukimwi kilikuwa Afrika, na virusi vya ukimwi huo vilikuwa vimetokana na matokeo ya Mwafrika kula nyama ya sokwe aliyemwambukiza mwanadamu ugonjwa huo.
Ehe.
Si unaelewa? Kwa sababu huyu aliyegundulika kwanza na ugonjwa wa ukimwi mwaka 1981 nchini Marekani alikuwa ni mtu mweusi. Lakini zikaja sasa taarifa kupitia hivi vyombo vya habari kuhusisha kuwa huu ugonjwa ni kwa sababu Waafrika wanakula nini? Wanakula nyama ya sokwe, ndio maana wameambukizwa. Sasa huu mimi naweza kuita ni ujinga, Bwana Deogratias Festo. Kama Waafrika wamekuwa wakila nyama ya sokwe kwa karne nyingi, kwa nini sasa ndipo wapatwe na ukimwi? Maana miaka mingi tu Afrika wengi wanakula nyama ya sokwe.
Ni kweli.
Kongo huko watu wanakula nyama ya sokwe.
Kongo hapo.
Kwa nini sasa hivi ndo wapatwe na ukimwi? Hata hivyo katika misitu ya Amazon kuna makabila yanakula nyani pia. Kwa nini tuiwe ni Afrika wala sio Amazon? Unaona? Lakini ukweli ni kwamba ukimwi ulitengenezwa maabara huko magharibi kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu hususani wa Afrika. Lakini sisi yes, tukawa tumeaminishwa hivyo.
Ndio ilikuwa lengo kuu.
Kama tunavyojua daima, Afrika ndiye mbuzi wa kunyongwa. Ikasingiziwa harakati za kuelekea vita vya Iraki. Umeelewa? Vita vya Iraki pia, harakati hizi za kuelekea vita vya Iraki hutupatia jambo jingine la kujifunza katika upotoshaji wa habari. Na naomba hapa tuweze kuelewana vizuri jinsi vyombo vikuu vya habari vya kimafia sasa vilivyofanya ushirika pamoja na viongozi wengi waliokuwepo wakati huo, vilivyokuwa radhi kusaidia kuhadaa umma wa Marekani na Waingereza kudanganya kuhusu adui aliyekuwa amewashambulia siku ya tarehe ile Septemba 11 nafikiri naikumbuka, na kubadilisha adui kutoka kwa Al-Qaeda hadi kwenda Iraki. Kuwa huyu ndo Iraki mwenyewe ndo alifadhili.
Sawa.
Sasa vyombo vikubwa vya habari shauku yao kubwa ilikuwa kuiangamiza Iraki chini ya Saddam Hussein. Watu wanafikiri wamefuatilia wa mgogoro wanaojua.
Nakumbuka.
Na Saddam Hussein alikuwa ameapa Kuliangamiza taifa la Israeli katika ulimwengu wa Waarabu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa Waarabu wenye misimamo mikali, Israeli ni taifa wanalolichukulia kama taifa la kigaidi. Kwa wale wa nini Waarabu wale wenye misimamo mikali, wale wenye dini yani, nafikiri unanielewa.
Watu wa dini wale.
Yes, kwa hiyo sasa kuna chombo kimoja cha habari kikawa kiko mbele sana kutangaza bango la War on Terror, yani vita dhidi ya gaidi, ambaye sasa gaidi huyu ni nani?
Sawa. Kwa maana gani?
Angekuwa ni Saddam Hussein, ambalo mwangwi wake ukasikika duniani kote ulimwenguni likionyesha Afghanistan au Iraki kama adui mkubwa sana wa taifa fulani kule magharibi, ambalo ni taifa kubwa.
Saddam Hussein.
Na vyombo vingine vya habari vyenye msimamo mkali vikatangaza kwamba Saddam Hussein alikuwa muhusika katika shambulio la Septemba 11. Manake hapo ndo ashaanza kutafutiwa. Kwa hiyo sasa bila uhalisia umma ukashindwa kupata ukweli kwa sababu taarifa za kuchanganya kuhusu ushiriki wa Iraki katika Septemba 11 na kuwa serikali ya Iraki ilikuwa na silaha za nini za maangamizi. Ili unalikumbuka hata Libya hapo, maana waambiwa mbwa ukitaka kumuua hebu mpe jina baya.
Libya.
Hata Libya pale Gaddafi aliaminika kuwa alikuwa na support makundi ya nini, makundi ya kigaidi.
Sawa.
Sasa kwa vile ushahidi wa tishio hilo haukuwa unaonekana wazi, utawala wa wakati huo ukaufanya umma kuamini kuwa Iraki ilikuwa ikitengeneza silaha za maangamizi kipindi hicho na kukipa msaada mkubwa kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda. Ndio taarifa zilivyokuwa. Na changamoto ilikuwa kubwa zaidi wakati Marekani na Uingereza na washirika wao walipoingia Iraki, umeona, na kushindwa kuonyesha sasa huo ushahidi wowote wa silaha za maangamizi.
Sawa.
Hatimaye Wayahudi wakashinda vita ya nini? Vita ya Iraki kupitia media. Na hapa nakurejesha tu umuhimu wa nini?
Media.
Wa media. Na usiwahi kucheza na Myahudi. Myahudi ni hatari sana kwa teknolojia. Yaani hata ile kipindi kile Hamas wale wamejichanganya kule. Mimi niliongea, unakumbuka hapa nilikuambia.
Nakumbuka.
Nilisema hawa wamechezea pabaya. Myahudi tena unaona hata Netanyahu mwenyewe anapiga huko akisema hata Biblia inasema kumbukeni Waamaleki walichowafanyia. Kwa hao Hamas wamekuwa kama Waamaleki mbele ya nani? Mbele ya Myahudi. Kwa wasema lazima wapotee. Na mtu mmoja alikuwa anamwambia nia sio mateka. Myahudi akitaka kuwapata wale mateka angeshindwa. Ameweza kuua viongozi wa Hamas. Huko wengine wameuawa mpaka huko kwa Irani, teknolojia alionayo. Ulisikia zile pages? Una habari kule wale jamaa wa Hezbollah wale, maana hawawasiliani na hizi simu, wanasema zitatrakiwa. Wakatengenezewa pages. Pages yani ni na batani tatu tu, haitumii mtandao wala nini.
Ni nini?
Lakini hizo pages zenyewe kumbe Myahudi siku nyingi alishapandikiza humo nini bomu. Alafu siku zimelipuka hivi pap, ndo ujue teknolojia ya nani? Ya Myahudi.
Myahudi.
Huyo Myahudi amemuua kiongozi mkuu wa Hamas, unakumbuka Ismail Haniyeh aliuawa wapi? Akiwa Irani. Huyu Myahudi, maana wale wanachukuliwa ni magaidi, ukumbuke kitendo walichokuwa wamekifanya ile tarehe 7 Oktoba. Huyu Myahudi tena amemuua juzi hapa nani, Yahya Sinwar ambaye ni ndo alichukua nafasi baada ya Ismail Haniyeh kuuawa. Ukiachilia mbali hiyo, huyu Myahudi ameua kiongozi wa Hezbollah yule nani, Nasrallah.
Nasrallah.
Leo Myahudi anashindaje kuwapata hawa mateka? Sijui kama unaelewa. Kwa sababu point haijafika kwenye lengo. Ikifika kwenye lengo utasikia atakwambia mateka wako hapa. Kwa teknolojia alionayo nani?
Myahudi.
Myahudi.
Sawa.
Kwa hiyo Myahudi sasa hapa ndo akawa ule mchezo amefanya nini? Ameumaliza pale Iraki, kwa sababu Saddam Hussein aliapa kufutilia mbali taifa la Israeli. Mtu yeyote anayesema hii Israeli itafutiliwa mbali huwa wanaanza kwanza kumla kichwa yeye kwanza.
Atakayesema.
Atakayesema. Myahudi sio wa kuchezea ndugu yangu.
Unaambiwa unataka uwamalize. Alafu leo wakuoneone hivi hivi yani.
Wakuone tu, wakuangalie tu hivi.
Wanakuchukulia poa tu.
Umeelewa? Hii ni sasa kwa kule Iraki sasa naongelea nguvu ya nini? Nguvu ya vyombo vyombo vya habari. Kwa Afrika inapaswa ijifunze kwa haraka kwamba nguvu ya vyombo vya habari inadhibitiwa na serikali hizi za magharibi na kutengeneza uadui mkubwa kwa Afrika. Hii ni kutokana na mamlaka yao ya juu ya zama hizi za habari. Kwa si jambo la ajabu kuwa na upotoshwaji wa habari na Kwa mabavu, na mara nyingi uongo huo huwa unashinda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu ya vyombo vya habari. Ndio maana mimi nasisitiza sana viongozi wa Afrika wangeamka, tutengeneze chombo kimoja chenye nguvu cha habari kitakachotoa habari tu za Afrika basi.
Za Afrika.
Yani huko ni kugusa gusa tu kama taarifa, lakini kitoe habari za Afrika kama vile BBC ilivyo, kama CNN ilivyo, Fox News, umeona Al Jazeera, kuna nini tena nyingine hii, Voice of America, umeona huku Ufaransa kuna media mbalimbali, kwa sababu wale watu wanajua vizuri sana nguvu ya taarifa.
Yes, VOA.
Ukumbuka, anayekupa taarifa ndio anayecontrol hisia zako. Anayekupa taarifa ndio anayedhibiti mawazo yako, ndio anayekupangia uwaze namna gani.
Sawa.
Kwa hiyo ningependa sana mimi viongozi wa Afrika wangeweza kulijua hili. Historia ya Afrika imepotea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hatuna chombo kimoja cha habari ambacho hiki chombo kitatangaza mazuri yanayotendeka kwenye nini, kwenye mataifa yetu ya Afrika. Ndio maana nikakwambia leo hii unaona Waafrika wanajua Ulaya, wanaijua Marekani zaidi kuliko bara lao la Afrika.
Sawa.
Umeona, hata mtu muulize tu, nitajie nchi moja kutoka Afrika Magharibi, moja tu,
Watu wengi sana hawazifahamu.
hawezi fahamu. Umeona? Haya, mwambie okay, hii Afrika Mashariki ina nchi ngapi sasa hivi? Mtu hajui.
Haelewi.
Umeona? Haya, mwambie hii ukanda wa nini wa SADC huku kuna nchi ngapi?
Sadiki.
Mtu hajui. Ni nini? Kwa sababu tunaona kana kwamba
Na nchi za Afrika Magharibi zinachanganya watu wengi sana.
sana sana.
Nitajie nchi za Afrika Magharibi zipo ngapi? Ama nitajie tu orodhesha unazozijua.
Yes.
Unaharibu.
Umeona kwa sababu
Nitaweza kutajia Ethiopia hapo. Baadaye wanakujia Angola, Namibia, hatari mwalimu, endelea bwana.
au Msumbiji. Yes, kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa angalia, niendelee kidogo hapa na umuhimu wa vyombo vya habari.
Sawa.
Angalia, mauaji ya raia nchini Iraki yaliendelea kisirisiri na maelfu waliuawa kwa makosa ya walengaji shabaha. Ingawa vyombo vya habari vilipongeza jinsi ambavyo makombora yalikuwa yakiipiga Baghdad kwa usahihi. Umeona, ni kulenga kwenye shabaha. Kwa hiyo ilitangazwa kwamba sayansi imeendelea sana, kwani kombora lilifanikiwa kumpiga mlengwa pekee katikati ya watu bila kuleta madhara kwa watu wengine, jambo ambalo halikuwa kweli.
Sawa.
Hata hivyo, idadi ya vijana na wasichana, watoto na watoto wachanga waliouawa ikafikia maelfu. Ni pale tu ukweli wa mwisho ulipotoka. Unaona, kwa unaweza kuwadanganya watu kwa muda fulani, lakini si kwa muda wote. Umma wa Magharibi ulishtushwa sana kuona picha za wanafamilia wakiombolezea familia zao waliouawa, wanawake wakililia watoto wao na waume zao waliouawa, wakati askari za sawa wa NATO wakiendesha maburudoza kukusanya maiti za watu waliokufa na kuwazika kwenye kaburi la pamoja.
Sawa.
Inasemekana kwamba kundi kubwa la mwewe na tai walikuwa na sherehe ya kujilisha mizoga ya watu waliouawa vibaya, na kwa kuwa vyombo vya habari vilikuwa haviongei hiyo.
Haviongei.
Sasa angalia ile, lakini huku duniani kote ilifahamika kuwa Saddam Hussein yule ni dikteta, Saddam Hussein yule ni gaidi. Lakini ukianza kuchimbua kwa undani zaidi, mbona wakati wa Saddam Hussein ndo watu walikuwa wanaishi kwa amani.
Si kama tu hata huyu wa Libya huyu. Hata ukifuatilia miaka ya nyuma mwalimu, kabla huko ya kuja huku kwa mbele, tuliamini ya kwamba Gaddafi ni gaidi kabisa.
Yes. Ndio. Ndio.
Yaani hata wakati tunasoma sekondari kabla hajauawa tuliaminishwa hivyo hata sekondari.
Yeah. Kwenye civics, somo la civics.
Kwenye civics, yes, kwenye historia pia ndio.
Yes, types of government.
Tulikuwa tunaorodheshwa ile serikali ya Gaddafi kwamba ni ya dictatorship government.
Yes, dictatorship. Yes, yes.
Sasa tulikuja huku mbele ndio tunakuja kufunguka ufahamu. Kumbe alikuwa anafanya hivi, kumbe alikuwa anafanya hivi. Kwa ina maana kwamba sasa wanatuaminisha ni dikteta, ili hali sio dikteta.
Yes, lakini ni kupitia nini?
Vyombo vya habari vikubwa.
Habari. Yes, ni kupitia habari. Kwa upande wa kuambia yule dikteta amefanya nini? Amekufa. Mimi niliuliza wakati fulani, wakati Uingereza imempoteza huyu Queen Elizabeth. Ndio alikuwa juzi juzi hapa. Yes, amekufa na miaka mingapi? 90 na 90, yes, 90 na lakini okay, tuseme amekuwa malikia kwa muda gani?
Mingi. Inaenda.
Amekuwa malikia pale ni zaidi ya miaka 40 I think.
Miaka 50 au kama hivyo, lakini ni zaidi ya okay.
Alikuwa mtoto kabisa. Mm.
Nikawa najiuliza kitu kimoja, hivi yule angekuwa ni kiongozi wa Afrika ametawala miaka hiyo yote, vyombo vya habari vya magharibi vingeandikaje?
Mhm. Ah. Hakuna demokrasia.
Si vingeandika yule dikteta aliyeongoza kwa miaka mingi kwa mkono wa chuma amefariki dunia.
Demokrasia, dikteta kwa mkono wa chuma amefariki, ndio.
Umeona? Lakini kwa nini? Kwa sababu sisi huku hatujaweza kuwa na chombo chetu wenyewe.
Mm. Mwalimu, ngoja nikuambie hapa mwalimu bwana, ameanza kuwa malkia, amekuwa mtawala wa Uingereza kwa zaidi ya miaka 70.
Niambie. Yes. Miaka 70. Umeona sasa?
Kwa zaidi ya miaka 70.
Miaka 70. Haya, Colonel Muammar Gaddafi alikuwa pale ni miaka 43 tu, lakini walisema tunaenda kumng'oa, ni dikteta, amekaa madarakani muda mrefu.
Dikteta.
Si umeelewa?
Yaani maana kwamba sisi hatuwezi kujiongoza mpaka sisi watuambie bwana huyu dikteta huyu, yaani wanatushinikiza yani.
Ani, ni vile kama unajielewa ndio sana, ndio hivyo utaambiwa hivyo.
Mhm.
Sasa Bwana Deogratias Festo, kwao maisha hayana maana, ili mradi tu wewe watu hao sio watu wa magharibi.
Mhm. Ndio. Mhm. Sawa.
Ilibainika kwamba silaha nyingi zilizotumika ni za siku nyingi ambazo zilifanya makombora yaliyotupwa ambayo hayakuwa na kiwango kikubwa cha usahihi kwenye kulenga shabaha, na mengi yake katika kulenga hivyo kuua maelfu ya wanaume, wanawake na watoto.
Mhm. Mhm.
Na ndani ya muda mfupi iligundulika kuwa raia wasio na hatia zaidi ya milioni 1 walikuwa wameuawa, na aina hii ya mauaji makubwa yaliyofanyika Iraki haijawahi kumwajibisha yeyote, kwani wale waliotekeleza ukatili wa hali ya juu hivyo hawakuguswa kwa vile wao ni raia wa ulimwengu wa kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Wakati ambapo kumbuka, aliyekuwa rais wa Ivory Coast, Rais Gbagbo, Mwafrika huyu, alishtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya kutenda uhalifu dhidi ya binadamu kwa sababu ya raia wapatao 3,000 tu.
Mhm.
Akashtakiwa na waliokufa kama matokeo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Mhm.
Lakini Rais Gbagbo alishtakiwa kwenye mahakama ile ya nini. Unakumbuka mwaka nafikiri kwa 2008 viongozi wetu kutokea Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa aliyeko sasa William Ruto walishtakiwa pia kwa tuhuma za kuchochea vurugu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakumbuka kesi yao ICC kwa tuhuma za kuchochea vurugu nchini Kenya.
Ndio.
Sasa swali likawa ni viongozi tu wa Afrika ndio wanaoshtakiwa?
Mhm.
Mbona wengine wale wa ulimwengu wa kwanza mbona hamuwashtaki? Na inajulikana tu, iko wazi. Lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya media. Unaona, na aliwahi kuongea rais wa mahakama hii ya The Hague, akasema kuwa hii mahakama walijengewa watu weusi na iko nje ya Afrika, lakini walijengewa watu weusi na watu wajinga wajinga kama Vladimir Putin, kwa sababu kumbuke na ana kesi pale ya kuiba watoto huko.
Mhm. Na iko nje ya Afrika. Mhm. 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 Mhm.
Lakini wakasema hii haina hadhi ya kuwashtaki wale wa ulimwengu wa kwanza.
Mhm.
Yes, kondo. Kwa kuanzia wakati ule sasa, vyombo vya habari vya magharibi vimelinyamazia suala hili na kuonyesha upendeleo wa wazi kabisa, kwa sababu huku kwengine wakifa ni sawa, huku kwengine hawatakiwi.
Mhm. Hapana.
Lakini kumbuka mauaji ya Iraki yalipita kimya kimya na kuelezwa kwamba vyombo vya usalama vilishindwa kufanya kazi, lakini yalielezwa na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi mojawapo ya magharibi kwamba mauaji ya raia wa Iraki yalistahili, na akasema mauaji yote ya sehemu hizi mbili yalielezwa au yalielezewa kama mauaji yaliyofanywa kwa uadilifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imagine watoto wengi, lakini wanasema ni kwa sababu ya vyombo vya habari, huku watu hamna taarifa kwa sababu hamna chombo cha kuwazungumzia ninyi.
Kwa uadilifu.
Usisahau pia kwamba vyombo vya habari katika nchi za magharibi husifia jamii zao za kitajiri kama ulimwengu wa kwanza, wanaoishi kwa anasa, wakati ambao raia wa Afrika wanaonyeshwa wakifa kwa njaa. So unaona haya mambo yaani watu wa Afrika wanakufa kwa njaa, wanaishi katika umasikini na mfadhaiko mkubwa.
Eh. Mhm.
Wasichoonyesha ni kwamba mtindo wao wa maisha yao ya anasa unagharamiwa na umasikini wa Afrika. Hilo hawalionyeshi.
Mhm.
Yani ujue kuwa kuishi kwao wale wa ulimwengu wa kwanza au ile wanaita dunia ya kwanza, maana huku sisi watuita ulimwengu wa tatu.
Eh. Eh. Mhm.
Ukumbuke wale wa ulimwengu wa kwanza kuishi kwao kwa anasa, zile gharama ndio umasikini wa Afrika. Na wakuta vita Afrika haviishi. Na hakuna watu wa kusema tunamaliza nini, tunamaliza vita. Kwa hiyo Ili linajidhihirisha kupitia kwa sera zao ambazo zimewekwa kwa maksudi kumnyonya mtu mweusi, jambo ambalo linapindishwa na kuhalalishwa kupitia vyombo vya habari vya kimagharibi.
Mtu mweusi.
Kwa hiyo hali ya mambo haiwezi kuendelea hivi milele. Ulimwengu wa magharibi wasije sasa wakasahau kujifunza kutoka katika historia. Hitler alijaribu, lakini leo yuko wapi? Amefagiliwa mbali na historia. Ni swala la muda tu kabla makundi sasa ya makubwa ya Afrika kuinuka dhidi ya uongo wa wazi ambao wamekuwa wakionyesha heshima kwao kwa karne nyingi. Kumbuka dunia inadhibitiwa na vyombo vikuu vichache viovu vya habari, ambapo habari zote za ulimwengu hutoka, na wakala hao hujipatia faida kubwa kwa kuuza taarifa kama wakusanyaji wa habari. Kwa hiyo mi kwa kumalizia niseme hivyo, Afrika ikiwa na shirika la habari la pamoja litanufaika kwa kipato, lakini sio pia kipato tu, lakini pia litatoa habari sahihi za Waafrika zinazohusiana na nani? Na Waafrika wenyewe.
Na Afrika tu.
Kumbuka viongozi wa Afrika nadhani kwa muda sana, miaka mingi, wameshindwa kuona umuhimu wa nguvu ya vyombo vya habari. Matokeo yake Afrika inaendelea kushambuliwa na vyombo vya habari kutoka magharibi. Ukweli ni kwamba kwa suala la Afrika Mashariki, kwa suala la Afrika tuseme mashariki, haya mashirika ya habari kutoka katika nchi za magharibi wanashiriki kula njama za chini chini mithili ya mtumwa kudumisha fursa ya kiulimwengu inayonufaisha nchi za magharibi na kuichafua Afrika kwa habari potofu na za uongo. Kwa hiyo niseme tu kuwa wale wanaotegemea kikamilifu mashirika ya vyombo vya habari vya magharibi ili kupata habari juu ya Afrika, bila shaka watapata picha inayoumiza akili zao kwamba Afrika hakuna kitu cha maana isipokuwa umasikini wa kutisha na magonjwa, kwamba Afrika ni bara ambalo watoto wanakufa kwa njaa wakiwa wamejawa na inzi, wamekondeana mno kwa sababu ya njaa na magonjwa kiasi cha kukosa nguvu hata za kuwafukuza hao inzi. Wataona picha za nyumba chafu ambayo watu kutoka magharibi kama watathubutu kuweka mbwa wao kuishi ndani ya nyumba hizo, basi watapelekwa jela. Umeelewa? Kwa ndo maana angalia umuhimu wa nini? Umuhimu wa taarifa. Hii taarifa unaitoa kutoka wapi na ni nani anayekupa taarifa?
Taarifa.
Kwa hiyo mimi niseme mpaka hapo.
Sawa, msikilizaji, umemsikia mwalimu akizungumza mengi kwelikweli, na dakika ni 29.